Kichwa cha somo kinasema Yesu Kristo kuhani mkuu anatuwakilisha kwa Mungu wetu. Somo linatoka kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 na mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 5 na mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Waebrania sura ya 5. Nitawatangulia kusoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Naomba nirudie tena. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu ametwaliwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hapa neno la Mungu linatuonesha, yani kila kuhani mkuu anatwaliwa miongoni mwa watu. Kuhani alikuwa anatwaliwa au anachukuliwa, Mungu alikuwa anamchagua au anamchukua kutoka kwa watu wengine, yaani kutoka miongoni mwetu sisi tulio watu, ndipo Mungu alikuwa anachagua mmojawapo anakuwa kuhani, na yule kuhani alikuwa anakuwa kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya sisi ambao ni wenzake. Lakini alitwaliwa kwa ajili yetu, lakini kwa mambo yanayomhusu Mungu. Yaani huyu kuhani yeye alikuwa anajishughulisha na mambo ya Mungu au mambo ya kimungu, lakini akiwa kwa ajili yetu. Maana yake alichukuliwa katikati yetu. Alichukuliwa, alikuwa ni mtu miongoni mwetu, akachukuliwa akiwa anatuwakilisha sisi, akiwa ni mtu wa kutusemea sisi, akiwa ni mtu wa kutuzungumzia sisi, akiwa ni mtu ambaye anazungumza na Mungu kuhusu sisi, lakini katika mambo yale ambayo ni ya Mungu, kuhusu mambo yote ya Mungu, kuhusu sheria za Mungu, kuhusu maagizo ya Mungu, kuhusu mapenzi ya Mungu, kuhusu matakwa ya Mungu, kuhusu chochote ambacho kinahusu Mungu. Kuhani alikuwa ni ndugu yetu, alikuwa ni mwenzetu, ili aweze kutusemea kwa Mungu, aweze kutuwakilisha kwa Mungu kuhusu yale mambo ya kimungu. Kwa hiyo kuhani alikuwa ni mtu ambaye mahali pengine nimemzungumzia ni mhudumu wa Mungu au ni mtumishi wa Mungu. Ni mtu ambaye anatuwakilisha sisi kwa Mungu, lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye anatuwakilisha sisi kwa Mungu. Na kazi kubwa ya kuhani tunaiona hapo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Kazi kubwa ya kuhani ilikuwa ni kutoa dhabihu na sadaka kwa ajili ya dhambi. Yeye alikuwa ndiye anayetoa sadaka kwa Mungu, zile sadaka ambazo Mungu ameziagiza kwamba hizi ndizo zitakazotumika ili mtu apate msamaha wa dhambi. Ukija na sadaka hizi ukaomba msamaha kwa ajili ya watu na kwa ajili yako, mimi nitakusikia. Kwa hiyo kuhani ndiye aliyekuwa anatumika kuhakikisha kwamba anatoa zile sadaka, anatoa yale matoleo ambayo Mungu ameagiza kwamba kama yatatolewa yale, Mungu atamsikia, ataweza kutusamehe dhambi zetu na kuyafuta makosa yetu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anatuwakilisha mbele za Mungu, akibeba makosa yetu na dhambi zetu. Ndio maana ukiangalia kwenye Torati alikuwa amechaguliwa Haruni kuwa ndiye kuhani wa Mungu.
Anatuwakilisha sisi watu kwa Mungu, akifanya yale mambo ya Mungu ambayo ingetupasa wote tuyafanye, lakini Mungu aliweka mtu mwakilishi akiwa anatuwakilisha mbele zake kuyafanya yale ambayo Mungu anataka kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Haruni kama ilivyokuwa kawaida yake alikuwa ni kuhani mkuu, na kwa sababu kulikuwa na makuhani wengine, lakini yeye alikuwa mkubwa kuliko wote, alikuwa msimamizi wa wote, ndio maana akaitwa kuhani mkuu, maana chini yake palikuwa na makuhani wengine. Lakini wale makuhani wengine walikuwa hawaruhusiwi kuingia katika hekalu lililokuwa limetengenezwa kibinadamu. Mungu wakati amemuonesha Musa kutengeneza hekalu au nyumba ya ibada, nyumba ya sala, alipotengeneza Musa, ile nyumba ilikuwa na sehemu tatu. Kulikuwa kuna sehemu iliyoitwa ua wa nje, ambapo walikuwa wanakaa watu wote nje, lakini kulikuwa kuna sehemu nyingine ilikuwa inaitwa patakatifu. Mahali pale ndipo palitumika kutolea sadaka, lakini pia mbele yake palikuwa na mahali pengine paliitwa patakatifu sana au patakatifu pa patakatifu. Pale hakuingia kila kuhani, isipokuwa kuhani mkuu aliingia mara moja kwa mwaka akitoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Aliingia na damu ya mbuzi na aliingia na damu ya kondoo, akiwafanyia watu upatanisho, akiwapatanisha watu na Mungu. Maana kila tulipokuwa tunafanya dhambi tulikuwa tunakosana na Mungu, tulikuwa uhusiano wetu uliokuwa mzuri ulikuwa unavunjika kwa njia ya dhambi zetu. Kwa hiyo kuhani alitumika kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu kwa njia ya yale matoleo ambayo Mungu aliagiza kwamba itatolewa ng'ombe kwa ajili ya dhambi, itatolewa na kondoo kwa ajili ya sadaka za amani, na itatolewa mbuzi kwa ajili ya sadaka za dhambi, na ikiwa imeorodheshwa hivyo kulingana na watu mbalimbali, wakiwepo viongozi wa taifa, wakiwepo mfano wafalme, lakini wakiwepo wananchi wa kawaida, na wakiwepo watumishi wengine wa Mungu, wakiwepo makuhani. Kila mmoja alikuwa akitenda dhambi, kuhani mkuu alitakiwa aingie kila mwaka na damu ya mnyama ili angalau aweze kufanya upatanisho, ili ile dhambi ambayo tumefanya isahaulike mbele za Mungu na Mungu atusamehe. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya kuhani. Kama ambavyo nimesema, mojawapo ilikuwa atoe sadaka na matoleo kwa ajili ya dhambi za watu, na haikuwa kwa ajili ya watu tu. Neno la Mungu linasema kama ambavyo kuhani alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya dhambi zake, ilimpasa pia atoe kwa ajili ya dhambi. Kama alivyokuwa anatoa kwa ajili ya dhambi za watu wengine, pia ilimpasa atoe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Pamoja na hayo, huyu kuhani wa Mungu, pamoja na kutoa sadaka za kwake na za watu wengine, alichokuwa anakifanya ni kuhakikisha kwamba anarudisha uhusiano wetu kati ya sisi na Mungu, kwamba tuendelee kuwa sisi watu wa Mungu na Mungu aendelee kuwa mtu wetu. Alikuwa lazima ampatanishe mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ili Mungu aendelee kuwatendea watu mema, ili Mungu aendelee kukaa katikati ya watu, ili Mungu aendelee kusikia maombi yetu, ilikuwa lazima kuhani ahakikishe ya kwamba kama kuna mahali tumekosana na Mungu kwa sababu ya dhambi na uovu wetu, basi kuhani atupatanishe na Mungu. Maana yeye alisikiwa hata kama alikuwa amefanya dhambi, lakini alikuwa anatangulia kuomba msamaha yeye kwanza, na Mungu anamruhusu kutubu kwa ajili yake, na pia alikuwa anamruhusu kutubu kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unakuta taifa lilikuwa linaweza kupona, au ni familia inaweza kupona, au ni jamii inaweza kupona isipatwe hata na mabaya, kwa sababu yuko mtu ambaye anawapatanisha watu waliomkosea Mungu, anawapatanisha na Mungu ambaye wamemkosea, na Mungu anakuwa mwenye huruma na mwenye rehema kwa wale watu ambao wanakuwa walimkosea. Anagairi na kuhairisha yale mabaya ambayo angeyaacha angetokea kwa watu, au shida ambazo angeziacha ziwapate watu wake, lakini kupitia huyu kuhani wa Mungu, basi Mungu anaamua kugairi yale mabaya ambayo angeyaleta na watu wanakuwa salama. Haleluya! Pamoja na hayo sasa, tunaona kwamba kuhani aliingia mara moja, kuhani mkuu. Tukiangalia kule nyuma kwenye Agano la Kale, kuhani aliweza kuingia pale patakatifu pa patakatifu, na hapa ndipo palionekana kwamba ndipo sehemu ambayo Mungu alikuwa anakaa pale. Ndio maana ukiangalia hata katika zamu za makuhani, Waliokuwa wanahudumu kwenye hekalu lile la Mungu wakati ule, kwenye lile hekalu la Suleiman, wakiwa wanahudumu pale, wakifanya shughuli zao za ibada kwa ajili ya kuwaombea watu, kuwapatanisha na Mungu, kwa ajili ya kuomba msamaha kwa ajili yao na kwa ajili ya watu na kwa ajili ya taifa lao, ili taifa lao lisije likaangamia, likapata shida, likapata vita, wakauawa kwa njaa au magonjwa, wakauawa kwa shida mbalimbali. Huyu kuhani alikuwa anaingia kwenye ile patakatifu pa patakatifu, na kile chumba kilikuwa ni chumba ambacho Mungu anakuwepo pale. Na ndio maana kama unakumbuka, ukisoma kitabu cha Luka utaona ya kwamba Zakaria baba yake na Yohana ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, alipoingia kwenye kile chumba cha patakatifu pa patakatifu, ndipo alipokutana na malaika wa Mungu. Na yule malaika wa Mungu akamwahidia kumpa mtoto, akisema Mungu anasema atakupa mtoto katika uzee wako, akiwa ni mtu mzee sana, na mke wake Elizabeth akiwa mzee sana. Alikutana na malaika akiwa ameingia pale sehemu palipoitwa patakatifu sana, ambayo ilikuwa ni sehemu imefunikwa na pazia, ambayo mule ndani unaweza kukutana na Mungu au kukutana na malaika wa Mungu au kukutana na vitu vya Mungu vya ajabu ukiingia ndani ya ile patakatifu patakatifu. Na ndipo palipojulikana ya kwamba mtu alionana na Mungu uso kwa uso, akaongea na Mungu mdomo kwa mdomo, kama mtu ambavyo anaongea na mtu mwingine. Haleluya! Kwa hiyo sasa tunaona, lakini inatuonesha kwamba kipindi kile cha Agano la Kale kilikuwa na mapungufu yake. Wale makuhani wa wakati ule waliokuwa wanawaombea watu, na kama ambavyo kweli kabisa inatakiwa tuwe na kuhani ambaye yeye anajua sheria za Mungu, na yeye anajua Mungu anataka nini, anajua mapenzi ya Mungu ni nini, anajua Mungu anataka nini, na nikienda kwa njia gani Mungu ataweza kunisikia kwa mimi, kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya watu wengine wanaonizunguka pia. Lazima uwepo mtu ambaye yeye anajua hayo, anajua mapenzi ya Mungu, anajua sheria ya Mungu, anajua Mungu anataka nini, na anaweza kumshawishi Mungu, na Mungu akaweza kuponya kama ni taifa, na Mungu anaweza kuwaacha watu salama, na Mungu anaweza kuwapa watu mahitaji yao, anaweza kuwapa chakula ambao hawana chakula, anaweza kuleta mvua hata wakati ambapo kumekuwa na ukame, anaweza kutusaidia pale ambapo yamkini tunaonewa. Lazima awepo mtu mmoja ambaye ni kuhani. Lakini kwenye Agano la Kale kulikuwa na mapungufu. Huyu mtu ambaye alikuwa ni kuhani, tulikosa kuwa na mtu ambaye ataendelea kutuombea siku zote. Na wakati ule makuhani walikuwa ni wengi sana, kwa sababu wengi alikuwa akiwa kuhani anafika mzee anakufa, inabidi atokee tena kuhani mwingine, naye anafika mzee anakufa. Kwa makuhani wakawa wengi kwa sababu walikuwa wanakufa. Lakini Mungu kwa sababu anatupenda, Mungu kwa sababu anatujali, akaona kwamba kweli kabisa kama hakuna mtu katikati yetu sisi wanadamu na yeye ambaye angeweza kuwa anaongea na Mungu akijua sheria ya Mungu na kuweza kutuombea kweli, kama hatuna mtu wa namna hiyo, maanake tungeangamia sana. Kuna shida, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna misiba, kuna umaskini, kuna kuonewa, kuna kupata njaa, kuna kukosa riziki, kuna kuonewa kazini, kuna kuonewa mitaani, kuna kupata kila shida ambazo zingeweza kutupata na kutuangamiza sisi kama tu tumekosa kuwa na kuhani ambaye anaweza kutuombea siku zote kwa Mungu. Na Mungu aliweka utaratibu huu ili awepo mtu mmoja ambaye ataelewana naye, atazungumza naye, na Mungu ataweza kutuponya watu wote. Kwa hiyo Mungu kwa kutupenda kwake akamtoa Yesu Kristo. Na tunajua kabisa kuhani hajifanyi yeye kuwa kuhani, wala kuhani hafanywi na watu kuwa kuhani, isipokuwa Mungu ndiye anayemchagua mtu kuwa kuhani. Sasa tunaona kwamba Mungu anamchagua Yesu, anamfanya kuwa kuhani, na ukuhani anaompa Yesu anamtangazia kabisa, anasema ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Tunaona Mungu mwenyewe anamwambia Yesu, anamtaja Yesu toka zamani kwenye Zaburi akisema ya kwamba ndiwe kuhani mkuu, nimeapa ndiwe kuhani mkuu. Anamtamkia hivyo Yesu. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anamtamkia Yesu kuwa ni kuhani mkuu, anamweka Yesu kuwa kuhani mkuu. Kama Awe na damu ya sadaka kwa ajili ya dhambi. Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo anaingia mbinguni kwa damu yake yeye mwenyewe. Na tunaona hawa makuhani wa zamani waliingia kwenye nyumba ya ibada ambayo imetengenezwa kwa matofali au kwa mawe ambayo tunayo hapa duniani, ambapo kusema kweli Mungu hawezi kukaa kwenye nyumba ile, wala hayupo kwenye makanisa yetu, wala hayupo kwenye misikiti yetu, wala hayupo kwenye mahekalu yetu. Mungu yuko mbinguni. Anasema duniani ni mahali ambapo ameweka miguu yake, lakini kiti chake cha enzi kiko mbinguni. Ndio maana hata huku duniani utakayekutana naye, kama ni kwenye hekalu, utakutana na malaika wa Mungu. Lakini Mungu kwa wema wake kweli kabisa hawezi kukaa kwenye nyumba, japo yupo sawa, kuna uwepo wake sawa, unaweza ukaona namna ya kufanya kwake kazi, lakini si kwamba anakaa kama ambavyo unaweza kumwona mtu amekaa kwenye kiti. Mbinguni anasema ndipo kilipo kiti changu cha enzi, duniani mahali pa kuwekea miguu yangu. Kwamba duniani ameweka jina lake, maana amechagua kwamba hapa mtakusanyika, mtaniomba nami nitawasikia. Kwa duniani kwenye manyumba yetu ya ibada ni mahali ambapo Mungu alipenda kwamba kweli tuweze kukaa sehemu ambayo tutazungumza naye, tutamuita yeye, tutamsifu yeye, yeye atazisikia sifa zetu kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka ukione ni nini? Nataka tuione huduma ya Yesu. Nataka tuone ukuhani mkuu wa Yesu. Kama ilivyokuwa kawaida ya kuhani mkuu, alikuwa ni kwa ajili ya mambo ya Mungu, lakini alikuwa anatuwakilisha wanadamu. Lazima tuwakilishe sisi ambao ni watu wenzake, ni wanadamu wenzake. Inabidi atuwakilishe sisi kwa Mungu. Anapokuwa mbele za Mungu, hatakiwi aende kwa mambo yake, anatakiwa aende kwa mambo yetu. Anapokuwa mbele pale za Mungu, anazungumza si mambo yake peke yake, na mambo yetu. Hayupo kwa ajili ya mambo yake. Mungu amemchagua kwetu, amemchagua miongoni mwetu ili awe anayetusemea sisi, awe anayetuwakilisha sisi, awe kwa ajili yetu kule mbinguni, asiwe kwa ajili yake. Lakini tunaona kwamba Yesu ameingia mbinguni ambako kuna hekalu la Mungu ambalo ni hekalu halisi, tofauti na ile ambalo lililopo duniani ni la mfano tu. Ndio maana Musa wakati anapewa mchoro wa nyumba ya ibada itakavyokuwa, aliambiwa hivi na Mungu, ukatengeneze kama nilivyokuonesha mfano wake huku mbinguni. Maana yake tunaona kwamba hapa duniani zile nyumba za ibada ni mfano tu wa nyumba ambayo ni halisi ambayo Musa alionyeshwa mbinguni. Mbinguni ndiko ambako kuna nyumba ya ibada ambayo ni halisi, ambako na Mungu yuko pale mbele. Ndio maana alivyomuonesha hata jinsi ya kuitengeneza na kuweka zile partition, kuwe na sehemu ya kukaa watu, na kuwe kuna sehemu ya kutolea sadaka, na kuwe kuna sehemu ambayo Mungu anakaa. Hivyo vyote alionyesha vilivyo mfano ulivyo kule mbinguni. Lakini tunaona kwamba hawa makuhani wengi wa zamani walikuwa wanahudumu hapa duniani kwa mahekalu ya hapa duniani, walikuwa hawamuoni Mungu live. Lakini tunamuona kwamba Yesu anaingia mbinguni, anamuona Mungu live, kwa sababu imeandikwa alipomfufua alimketisha juu mbinguni. Ndio maana alimwambia, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapokwisha kuwaweka adui zako chini ya miguu yako. Haleluya. Kwa tunamuona Yesu anafufuka, anapandishwa mpaka mbinguni. Na ukiangalia uzuri wake Bwana, mambo ya Mungu yalivyo ya ajabu. Kwenye kitabu cha Danieli anasema, nikamwona mtu mfano wa mwanadamu kama mawingu, anapaa, anapanda juu katikati ya mawingu akipanda mbinguni. Maana yake Yesu Kristo alianza kuonyesha toka mwanzo, alifufuka akapandishwa mbinguni, akaenda kukatishwa mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake yuko kule kwa Mungu, anautazama uso wa Mungu na ni kuhani milele kama tunavyoambiwa. Yeye alienda mbinguni si kwa damu za wanyama, isipokuwa kwa damu yake. Maana kwenye Zaburi anamnena Mungu akisema ya kwamba, tazama ninakuja, katika gombo lako nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako e Bwana. Na mahali pengine anasema ya kwamba pa sehemu nyingine anatuambia kwamba sadaka na matoleo hukupendezwa navyo, lakini mwili wangu uliniwekea tayari. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mungu anapokea sadaka ya damu, si tena ya wanyama, bali alipokea sadaka ya Yesu kwa ajili yetu.
Kwa Yesu kama kuhani mkuu aliingia mbinguni patakatifu pa Mungu ili aweze kumwona Mungu uso kwa uso, kama ambavyo siku za nyuma kuhani aliingia pale patakatifu pa patakatifu ambapo palikuwa pana kiti cha rehema cha Mungu, palikuwa na wale malaika walioitwa makerubi, palikuwa na sanduku la agano pale lenye sheria za Mungu, palikuwa na fimbo ya Haruni, palikuwa pia na mkate ya mana, palikuwa na kinara cha taa. Na pale ndipo ambapo hata Zakaria alikutana na malaika wa Mungu alipomtokea mle ndani. Maana ndio sehemu ambayo Mungu alikuwa anasema sehemu kama ile ilikuwa ni mfano wa mbinguni anapokaa. Kwa hiyo akienda pale Mungu, palikuwa na kiti cha Mungu, kwamba Mungu ataonana na mtu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone nini? Nataka uone kwamba Yesu ameingia sasa kwa Mungu, anaonana na Mungu uso kwa uso, sio duniani tena, yuko mbinguni, kwa sababu Mungu hakai duniani. Mungu anakaa mbinguni, ndipo kilipo kiti chake cha enzi, kama anavyosema mbinguni ndipo kilipo kiti changu cha enzi, lakini duniani ni mahali pa kuweka miguu. Kwa uso wa Mungu ni mbinguni, ambapo Yesu ameingia, anamwona Mungu uso sasa, wanaongea pale, kama ambavyo kuhani alikuwa anaingia hekaluni hakumuona Mungu uso kwa uso, ila wakati mwingine alikutana na malaika pale mahali ambapo Mungu alisema ndipo weke kiti chake, kwamba atakutana na mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yesu sasa amesimama, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Na mkono wa kuume inamaanisha ni mtu ambaye wanafanya maamuzi pamoja, ni mtu ambaye wanashirikiana katika kila jambo. Kwa Yesu amekaa na Mungu wakishirikiana kwa kila jambo, lakini kule mbinguni anatuwakilisha sisi wanadamu tulio hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo imeandikwa kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Naomba nikusomee Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Haleluya kwa Bwana Yesu. Pia jambo lingine la kuliona tukisoma kitabu hicho cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 24, tuone sasa Yesu alivyo anatuwakilisha sisi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 24 imeandikwa ya kwamba, mstari wa 24, mstari wa 24 anasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, maanake sio hapa duniani alipoingia, bali Kristo Yesu aliingia patakatifu ambapo, bali aliingia mbinguni, hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kwa Kristo Yesu ameingia mbinguni kabisa, kwenye hekalu la Mungu, patakatifu pa Mungu mbinguni, sio hapa duniani tena. Yuko mbinguni ili aonane na Mungu uso kwa uso kwa ajili yetu. Kwa nini natufundisha? Nachoomba ukione hapa, nachotaka ukione mtu wa Mungu, ambacho natamani ungekiona wewe, ni kwamba Yesu Kristo yuko mbinguni sasa, anatazamana na Mungu uso kwa uso kwa ajili yetu. Ukiangalia wewe maombi yako, nikiangalia mimi maombi yangu, hatutazamani uso kwa uso na Mungu hivi, lakini Yesu Kristo anatazamana na Mungu uso kwa uso. Lakini kutazamana uso kwa uso ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo maombi yangu au maombi yako unayoomba, ikiwa unamuomba kwa jina la Yesu Kristo, kinachofanyika ni nini? Kwamba Yesu anakuwakilisha wewe kwa Mungu. Kwa yale ambayo umeyaomba ukisema Mungu na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa Yesu anasimama na yabeba yale maombi yako uso kwa uso na Mungu. Sio kama ambavyo sisi tunaomba haumuoni Mungu kwa uso, ila tunaomba kwa imani kwamba yupo na anatusikia. Lakini Yesu anatusaidia sisi akituwakilisha kule kwa Mungu, akibeba mahitaji yetu na maombi yetu uso kwa uso na Mungu, akisema, akiwa anamwambia vile vile anavyoomba mimi ndivyo anavyonibebea, anakuwa yeye anakuwa mimi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe Yesu ambaye yupo ananiwakilisha mimi, anabeba kila hitaji langu, anabeba kila ombi langu, anabeba kila sala yangu, Anabeba kila ombi langu, anabeba kila shida zangu, anabeba kila uhitaji wangu, anaupeleka kwa Mungu. Na kwa Mungu hasimami kama Yesu, anasimama kama mimi, akiniwakilisha mimi. Lakini Mungu anamtambua kwamba huyu ni Yesu anayenipendeza, ambaye amefanya mapenzi yangu, ninamsikiliza, ninampa. Anapompa Yesu, Yesu ananipa mimi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata kila tunachokiomba, tuna uhakika wa kupata majibu yetu, tuna uhakika wa kutoka kwenye kila shida, tuna uhakika wa kuokoka kwenye kila tatizo, tuna uhakika wa kushinda kila aina ya vita. Na ndio maana anatuambia yeye yuko hai siku zote. Wale makuhani waliopita walikuwa wanakufa hawaishi siku zote, lakini Yesu anasema yeye adumu milele akituombea. Ndivyo ambavyo imeandikwa kwenye kitabu hichi cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 23 na wa 24. Waebrania sura ya 7 mstari wa 23 na mstari wa 24 anasema hivi: tena wale walifanya makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye huyu Yesu kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Na mstari wa 25 anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa ikiwa sisi tumemwamini Yesu kwa lengo la kuja kwa Mungu, tumemwamini Yesu kwa lengo la kuwa watu wa Mungu, tumemwamini Yesu kwa lengo la sisi kuwa watu wa Mungu, tumeamua kumjia Mungu, lakini kwa njia ya kumpokea Yesu, kumwamini Yesu, kumpokea Yesu kwamba huyu ni mwokozi wangu, ni ametolewa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu. Tunapokuja kwa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu, basi tuna uhakika ya kwamba Yesu Kristo anasema ukuhani wake ni wa milele. Kama ukuhani wake ni wa milele, basi anasema pia anadumu milele, ni kuhani milele, anaishi siku zote, hafi. Kwa hiyo kama anaishi siku zote, anatuombea siku zote. Kama anatuombea siku zote, tunao uhakika wa kuokoka. Kuokoka maana yake kusalimika au kupona. Kuokoka maana yake pale ambako lingetaka tatizo kutokea likukute wewe, unaepushwa nalo, ndio kuokoka kunaitwa. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna uhakika kwamba atatuokoa kama ambavyo tunaahidiwa hivi katika kitabu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe Yesu ambaye yuko kwa ajili yetu kule kwa Mungu, anatuwakilisha. Wakati natafakari hili neno, ningeweza nayo kukutafakarisha. Fuatilia, ni kama vile ambavyo tunajua kama wabunge ambavyo wangeweza kutuwakilisha kwa haki, kama wangekuwa wanatuwakilisha kwa haki kweli, kama ambavyo tunawachukulia wao ni wawakilishi wetu siku zote, ni watu ambao wangeweza kujua sisi tuna mahitaji gani, na wanapokuwa pale bungeni hawapo kwa ajili ya matakwa yao, hawapo kwa ajili ya mapenzi yao, hawapo kwa ajili ya kuwakilisha matamanio yao au haja zao. Wanapokuwa pale bungeni, inatakiwa waseme yale ambayo ndiyo mahitaji yetu sisi na zile shida ambazo zinatukuta sisi, na wanachoenda kukisema hawezi kusema maneno yao, ila yale ambayo sisi tumewaagiza wayaseme. Ndivyo wanavyotakiwa wawe wabunge, ndivyo uwakilishi wa wabunge wanavyowakilisha wananchi bungeni, kwamba ni kweli kabisa tungetakiwa sisi kuweza kusema shida zetu na haja zetu, lakini pasingeweza kutosha na isingewezekana kusikilizwa kila mtu. Yamkini bunge lingechukua muda mrefu sana, lakini kwa sababu wako wawakilishi wetu wanayachukua yaliyo ya kwetu, wanayapeleka mbele ya serikali ili serikali iyafanyie kazi. Ndivyo alivyo Yesu Kristo mbele za Mungu, anachukua ya kwetu anayapeleka mbele za Mungu. Hasemi ya kwake, anasema ya kwetu. Tuna uhakika kile ambacho tunakuwa tumemwomba Mungu muda mrefu atutendee, tuna uhakika kwamba kinakwenda kutendeka, kwa sababu tulipoomba haikuishia siku ile tulivyoomba, bali Yesu anaendelea kulisema mbele za Mungu kuhakikisha kile ambacho tunakihitaji Mungu anakileta kwenye maisha yetu na Mungu anatutendea sisi. Ndio uwakilishi wa Yesu uliopo mbele za Mungu, na ndio uwakilishi wa kuhani siku zote, kuhakikisha anaendelea kumsisitiza Mungu mpaka anakitenda kile ambacho ameahidi juu yetu. Ndio maana imeandikwa kwamba ninyi mnaomkumbusha Bwana msiache hata Bwana atakapofanya. Yesu anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anamkumbusha Mungu kile ambacho tunahitaji mpaka Mungu amekifanya kwetu. Atukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu ataendelea kuomba hivyo, ataendelea kutusemea kwa Mungu, ataendelea kutuombea kwa Mungu. Tuliloomba leo tukaacha kuliomba kesho, tuliloliomba juzi lakini bado hatujalipata, anaendelea kutusemea, maana ni mwakilishi.
Wetu kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tulikuwa tunamhitaji Mungu atutendee. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Tunaye kuhani milele asiyekufa, anayeishi siku zote, anayetuombea siku zote, anayehakikisha ya kwamba anatupa kile tunachohitaji siku zote. Atukuzwe Mungu, maana tunavyoomba kwa habari ya uponyaji, Mungu anaendelea kuleta uponyaji. Yesu anaendelea kutusemea hata ule uponyaji urudi kwetu. Pale ambapo tunaomba kuhusu kazi, Yesu anaendelea kutuombea na siku moja tutapata kazi. Pale ambapo tumeendelea kumwomba Yesu, tumeendelea kumwomba Mungu kwa habari ya kupata watoto, tunajua Yesu anaendelea kulishikilia hilo kwa Mungu, akitusemea mpaka Mungu ataleta, tutapata tu. Pale ambapo tunatamani kabisa kuwa na maisha yetu mazuri, tukamwomba Mungu atupe maisha mazuri, tunajua kabisa Bwana Yesu anaendelea kulishikilia hilo kwa Mungu mpaka tutakapopata. Tunajua kupata kwetu ni kwa sababu Yesu aliye mwakilishi wetu ameendelea kumkumbusha Mungu kwa ajili yetu, kwa tunaendelea kupata. Atukuzwe Mungu. Tutaendelea kuingoja ahadi ya Bwana itatimia tu, maana tumemuomba tukimkumbusha ile ahadi aliyotuambia, na Yesu anaendelea kuisimamia ile ahadi tulionayo hata tupate tunachokihitaji. Asante Bwana Yesu Kristo. Na ibori dara hapa sana hana mas ejana basi ataramato hopla jeisa nai ore tanas nai viyota si atastania ajina hasa plani the same mighty Elina isoria dara hapa nas ikana badrima stand with intention now ora ignite a fair next time. I see Lord sick nine ora brad in a sen etpa shani elenanso ednaisa dori and haiti asere. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai, na kushukuru kwa kuwa umemfanya Yesu kuwa kuhani mkuu na umemfanya awe hai siku zote, ili aniombee mimi siku zote, ili na mimi niokolewe siku zote na yeye, ili nipate kupona siku zote. Asante kwa sababu maombi yangu yote niliyoanza kuomba tangu utoto wangu mpaka leo, maombi yangu yote niliyoomba, maombi yote waliokuomba Mungu, wazazi wangu kuhusu mimi, kuhusu uzao wangu, kuhusu familia yangu, kuhusu maisha yangu, chochote nilichoomba e Bwana, asante kwa sababu Mungu uliye hai, hicho chochote Yesu Kristo mwakilishi wangu amekibeba mbele zako, yupo akiniwakilisha mimi kwako Bwana. Na kushukuru Mungu kwa sababu unamsikiliza, maana siku zake yeye Yesu akiwa hapa duniani alikuwa akiomba akikutolea Mungu maombi pamoja na kulia sana, alisikiwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Nami nakushukuru kwa sababu kwa ajili ya Yesu Kristo napata kila kitu ambacho nakihitaji, kwa kuwa yeye ni mwenye haki. Unamsikiliza e Bwana akiniwakilisha mimi ambaye nahesabiwa haki kwa njia yake Mungu. Asante kwa sababu unanihesabia haki mimi kustahili kupata kila hitaji langu, kwa kuwa Yesu Kristo aliyekuwa mwenye haki mbele zako, akiqualify kwa kuwa mtakatifu, ambaye alikaguliwa hakuwa na dhambi yoyote, hata walipomshtaki hawakuona kosa. Asante kwa sababu ananiwakilisha vyema mbele zako. Nina uhakika wa kupata kila hitaji langu, nina uhakika wa kupata kila maombi yangu, nina uhakika wa kupata kila nililokuambia, kila nililokuomba, maana ninaye mwakilishi kwako anayekwambia kila siku akiutazama uso wako. Bwana, katika jina la Yesu, umtazamapo Yesu Kristo watazama mahitaji yangu, na kwa kuwa unamsikiliza utanisikia pia Bwana. Najua yanarudi kwa yote kwangu niliyoomba, yanakuja sawa sana nilivyokuomba. Asante Mungu kwa jina la Yesu. Yale niliyokuomba siku nyingi, zile shida ambazo zimenisonga siku nyingi, lakini nalikuomba. Asante kwa sababu naweza kupokea majibu yake na kwenda kupata. Asante kwa jina la Yesu, kwa sababu e Bwana sitayakosa hata nimeyapata, sitaondoshwa mpaka nimeyapata, sitaondoka mpaka nimepata. Asante kwa kuwa nitapata. Wewe uliye mwaminifu, usiyemwondoa mtu wako mpaka umemtimizia ahadi zako, ndivyo Bwana ambavyo hautaniondoa hata umezitimiza ahadi zako kwangu. Jina lako litukuzwe e Bwana, katika.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu yake Yesu aliyoingia nayo patakatifu pake, patakatifu pako kwa damu yake, damu yake Yesu Kristo ambayo imetolewa sadaka mbele zako Bwana, kwenye hekalu lililo halisi iliyopokelewa na wewe kabisa, umeipokea mikononi mwako, madhabahu yako imepokea, kiti chako cha rehema kimepokea. Orikanda rabasaka rabasaka.